Milele?
Hamjui hiyo najua.
Ah, tujui hiyo.
Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnanikumbuka, nilikuwa like 3 weeks ago ama sijui 2 weeks ago nilikuwa hapa.
Sasa ongea na sauti kidogo sasa tusikie testimony.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nasema ni asante, nilikuwa mahali hapa wakati huo nilikuwa na shughuli zangu hapa. Nilipopitia kanisa hii nilipata baraka. Yaani sina mengi. Nilitoka hapa na nikaenda nikanunua shamba direct. Hebu
Walitoka hapa na akanunua shamba. Mnamkumbuka lakini.
sikuwa na mpango wa kununua shamba, nilikuwa napanga kurudi tena nchi za mbali.
Hebu sema hiyo shuhuda yako nzuri. Hiyo shamba yako ulinunuaje? Anza.
Hiyo shamba nilipotoka hapa,
Ulitokaje hapa ndio ukanunua hiyo shamba?
venye nilitoka hapa nilikuwa na lengo moja. Sikuwa napanga kununua shamba. Nilikuwa nataka kurudi tena ng'ambo ili nijaze pesa tena iweze kumsaidia, lakini venye nilienda hapa mbele hapa madhabahuni, nilitoka hapa na kuambia roho ilikuwa imenijaa. Ilikuwa imenijaa. Kufika nyumbani nikakaa, nikaita brother yangu nikamwambia niko na pesa kiwango fulani. Akasema sikuambia amount yenye niko naye, lakini nikasema nataka shamba kiwango ya zaidi fulani, hata kama ni nusu. Nataka shamba hata kama ni nusu, tusaidie mama apate kukaa. Maana mimi nataka mama akae atoke mahali hapa. Ai, kesho yake tulipoenda nakwambia hiyo ni ushuhuda. Mtu anaweza nunua shamba na 130 eka moja.
Waambie.
130.
Si upigie Yesu makofi mazuri jameni. Jameni, mimi niko na wivu. Mimi niko na wivu takatifu. Hata sisi tupewe. Hata sisi tupewe. Ah, ndio hiyo. Asante. Hiyo ndio nainenea. Si unipe hii. Watu wako na wivu jameni. Angalia jameni. Msichana mtu amenunua shamba, mama yake anakaa vizuri, hakuna Melvin,
Naitwa Melvin Church Okiru, the buyer.
yeah, ndio hiyo ID, hiyo ni ID number that 373 186 89, tarehe 20, date 22 mwezi wa 5 2025, ako na shamba.
That's it.
Si hata sisi tukuja hapa na hizi kwa jina la Yesu Kristo. Watu wapate shamba, mununue mashamba, mununue mashamba. Amen. Mwanangu, ushuhuda hii ni tamu.
Nakwambia tena mama wangu akaniambia nenda na hiyo karatasi pelekea pastor akasome vizuri na ibariki. Yaani apate kujenga. Nikamwambia wewe anakukumbuka tena sana.
Mwanangu, nimekuombea ili shamba vile unalijenga ujenge permanent na ununue gari lako nzuri.
Asante sana pastor.
Hii nimethibitisha kwa jina la Yesu.
One.
Nimeona David, Aaron, eti kweli 130 ndio hii, hata sijui kama kamera itachukua 130,
Yes. Yeah. Nilikuwa nataka nusu lakini ikawa 1 acre.
130, half the sale at the cash, 130 amount in words.
Na ni cash, si ati ni deni, cash.
Tena wakaandika hapo cash, inasema cash 130 in words, in words.
Yeah. Yeah.
Ndio hiyo hapo. Alafu hapa Mr. Geoffrey 29 ID 2947, Kevin, alafu Isaiah, huyu ni Pastor Alice, Nelson, Kevin.
Yeah, hao ni witness. Kina Kevin hapo. Huyo ni pastor. Aha. Yes.
Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo.
Asante sana pastor.
Name signature Benjamin, ndio name village elder ohe. Name signature Thomas Ruyo, Ruya Maruto.
Yes, hiyo unajua ni majina za Kipokot.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana.
David Nyerusha. Ndio mwenye aliuza.
Yeah, the seller.
Ndio hiyo. Ndio hiyo mwenye aliuza. Aliuza shamba kwa Melvin Cheach ndio huyo signature hapo, tarehe ndio hiyo hapo.
Che Okiru.
Jamani, situpigie Mungu makofi mazuri. Ndio maana niliwaambia lazima tulete hapa TV, ikaa hapa muone kwa TV pale pale pale. Mungu akubariki.
Yaani nilikuwa nataka hata kama ni nusu, lakini ikakuja 1 hectare ambayo ni tuseme ni Mungu alitenda maajabu.
Lakini unasikiaje lakini?
Nasikia vizuri sana. Nasikia vizuri yani kabisa.
Uko sawa? Ukitoka hapa nimekupa baraka nyingi nyingi.
Nashukuru Pastor.
Ulienda tu kwa madhabahu hapo, ukaenda pale,
Pale pale tu, pale mbele. Nikapanda tu pale nikasema Mungu mwenyewe ndo anajua. Sijui.
lakini vile uliingia hapa ulijua hapa?
Sikujua, mimi nilisema tu naingia mamali watu wanaomba Mungu uingie pia na ukaombe. Hivyo tu mimi nilikuwa nabahatisha.
Wewe sikia vile watu wanachukua baraka. Alikuwa anapita ajui hapa, anatoka, unatoka wapi?
Kapenguria ya West Pokot, mahali inaitwa Rama Gate.
Anatoka West Pokot, ako hapa leo. Hata wewe upokee baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mwanangu, nimekubariki. I bless you.